Heshima Bwana na utukufu Bwana na sifa zote ni zako. Hakuna kama Bwana kama wewe Yesu. Bwana twakupa wewe heshima na utukufu na sifa twakupa Bwana. Heshima na utukufu na sifa twakupa Bwana. Heshima, inua mkono wako Bwana, heshima ni zako
na utukufu
Baba,
na sifa twakupa Bwana.
Heshima,
heshima
utukufu
na utukufu na sifa twakupa Bwana.
Heshima,
heshima na utukufu na sifa twakupa Bwana.
Baba Heshima,
heshima
na utukufu,
na utukufu
Yesu, heshima sifa
na sifa twakupa Bwana.
twakupa wewe Bwana. Heshima,
heshima
utukufu
na utukufu
sifa Bwana,
na sifa twakupa Bwana.
Yesu, heshima, Baba utukufu
heshima na utukufu na sifa twakupa Bwana.
Baba Heshima,
heshima
na utukufu
na utukufu na sifa twakupa Bwana.
Yesu Heshima,
heshima
na utukufu
na utukufu na sifa twakupa Bwana.
Ambia Bwana heshima ni zako,
heshima
heshima ni zako na utukufu ni wako Bwana.
utukufu
Sifa ni zako mchana wa leo, sifa ni zako Bwana, ni zako Bwana.
na sifa twakupa Bwana.
Ambia Bwana heshima,
heshima
utukufu Bwana,
na utukufu
sifa,
na sifa
Baba,
twakupa Bwana.
Heshima,
heshima
na utukufu
na utukufu
Yesu na sifa,
na sifa
Baba,
twakupa Bwana.
Heshima,
heshima na utukufu
utukufu na sifa,
na sifa twakupa Bwana.
Baba, Heshima,
heshima
utukufu
na utukufu
na sifa,
na sifa
Baba,
twakupa Bwana.
Heshima,
heshima
na utukufu
na utukufu
na sifa,
na sifa
Baba, Baba,
twakupa Bwana.
Heshima, utukufu Nakupa Bwana, maana wewe wastahili na mchana huu wa leo. Ewe Mfalme Mungu aishie milele, tunasema ni asante. Hakika Bwana umekuwa mwema katika maisha yetu, na ni wakati huu tunataka tukasikie neno lako. Ewe Mfalme Mungu aishie milele, tunaomba ukatupe usikivu mwema ewe Mungu, ili tukaweze kusikia kutoka kwako ewe Jehova. Asante kwa ajili ya mjakazi wako ambaye umemwandaa na hata kumtenga ili siku hii ya leo akanene pamoja nasi. Tunaomba mafuta ikaweze kuwa juu yake. Jehova akanene yaliyo yako bali siyo yake ewe Mfalme. Asante maana wewe ni Mungu mwema. Asante maana utatutendea mema. Na asante Bwana Jehova maana utanena na nafsi yetu. Walio wanyonge Bwana utawapa nguvu. Walio Jehova wameshushwa moyo, Jehova utawatia mara nyingine tena. Wale ambao Bwana njia moja au nyingine wamepoteza matumaini, utaweza kurejesha matumaini kupitia neno lako. Na hata wagonjwa ukawaponye kupitia neno lako. Asante maana wastahili, maana wewe ni Mungu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tunaweza tukapiga makofi mtumishi wa Mungu anapokuja. Karibu sana, karibu sana.